Hey, ni aje? Nimekuja tena hapa na tutorial nyingine. Hii itahusisha kitu kama Photoshop, lakini ni utofauti ni kwamba yenyewe inaitwa Lightroom. Hii pia ni moja ya software ambayo inatumika kwenye kuedit picha. Pia unaweza ukatumia kuedit videos, lakini mostly nadhani naamini inafanyika zaidi kwenye kuedit picha. Kwa hiyo kikubwa hapa cha kufanya ni kwenda fast kama ninavyofanya, kwamba sitaki tutorial iwe ndefu mpaka ikuchoshe. Anyways, huu ndio muonekano wa Photoshop ya kawaida ambayo wewe unaifahamu na mimi naifahamu. I hope so. Kwa hiyo huu ndio muonekano wake, lakini kitu ambacho mimi nataka nikuambie leo ni kuhusiana na Photoshop Lightroom. Iko hapa chini. Kwa hiyo naibonyeza Photoshop Lightroom, tunasubiria ifunguke. Boom. Hiyo ndio ishafunguka. Usishangae kuona picha ziko ndani tayari, ni kwa sababu ukishaitumia Photoshop kwa mara ya mwisho, hii Lightroom ukishaitumia kwa mara ya mwisho, ukija kuicancel, ukija kuifungua tena inarudisha ile memory ambayo ya mwisho ya kutumia hii Lightroom yako. Kwa hiyo nachojaribu ukifanya hapa labda ili kuweza kuifanya iwe rahisi kueleweka. Sasa hapa inabidi nifute picha zote hizo, which is a long process. Sitaki kufanya vyote hivyo. Kwa hiyo kikubwa nachojaribu kuonesha hapa ni jinsi gani nimeimport hizi picha. Hizi picha nilivyoziimport boss, nimekuja kwenye file afu nikaja kwenye import kama unaona hapa hapo, no, I'm sorry. Nimekuja nimefunga kwenye file afu nikaja kwenye import foreign videos. Bonyeza hapo, itafungua window ambayo itakupa ruhusa ya kwenda kutafuta picha yako. Inakwambia please select source kwa sababu haijui unataka kutoa picha zako wapi. Kwa hiyo kikubwa unakuja na select source hapa, unajaribu kucheck wapi unataka kutoa picha zako. Kama ni kwenye desktop, kwenye desktop hapa itakuletea subfolder ndani ya Photoshop yako, ya desktop yako, uchague ipi ambayo unataka kuimport kwenye kazi, kwenye software yako unaweza kuifanyia kazi. Now tufanye kama usha import picha ambayo tayari iko ndani, kama ndio hiyo au labda kama kuna nyingine kama hiyo. Sasa namna kuifanyia kazi hii picha yako iweze kuonekana katika muonekano ambao wewe unataka uwe vile wewe unataka. Okay, kama unaona hapa kwenye mouse yangu kuna alama ya kama ya kitu cha kuzoom hivi, kama kuna plus ambayo nikibonyeza mara moja ita zoom in hii picha yangu. Umeona? Kwa hiyo ukizoom in unaweza ukatumia mouse yako kwa kutumia iko kimkono na kiona hapo cheupe, sio mkono huu hapa, sio huu, namaanisha kimkono hiki hapa, hiki kwenye tumbo hapa, hapa kwenye mkono hapa kuna kama kiganja kwa Kiswahili. Hiyo ukishikilia mouse yako kama unavyoona inakamata na kuachia, inakamata na kuachia, inakamata. Hey, it's cool, right? Yeah, I like it too. So inakamata na kuachia. Kwa ukikamata hiyo maana yake una uwezo ukaisogeza katika kona yoyote unataka. All right. Now tuende kwenye namna ya kutengeneza hii. Hapa kulia kama unaona kuna quick develop, kwenye quick develop hapa kuna vitu kadhaa unaweza kuvifanyia, lakini ni quick of which wewe unataka kufanya quick unless kama mteja wako au picha yako unataka kuifanyia kazi kwa haraka sana, kwamba uko busy sana, kwa inabidi kazi ifanyike fast. Lakini kama muda unao unakuja kwenye develop hapa. Hapa juu kulia kuna neno library, afu unakuja kwenye develop. Ukija kwenye develop hapa unapata option kibao kibao hapa kulia hapa. Unaona baba la baba hapa kulia kuna option kibao, unaweza kuchagua kitu unachotaka kufanya hapa. Unaona? Kwa hiyo hii ina vipengele vingi sana. Ni vizuri ukipata muda uweze kuipitia. Gusa chochote unataka kukigusa hapo uweze kujua kinafanyaje kazi. Hapa juu kuna option nyingi tu, juu kulia, juu kushoto, sorry. Kuna file, edit, develop, photo, settings, tools, view, windows, vitu vingi viko hapa juu. Huku pembeni kushoto inakupa history, nini unachokifanya hapa ndio kitakacho kutokea hapa, au kinachotokea hapa history yake inakuwa hapa. Na tuko pamoja. So kwenye kudevelop hapa, hii ndio picha yangu. Labda nataka nifanye, labda niseme labda, ana kama kidoti fulani hivi hapa hivi. Unaona hapa? Okay, hii kidoti nakitoaje? Kwenye Photoshop kuna namna ya kufanya hivyo ya kawaida ile, lakini kwenye Lightroom unakuja kwenye hii alama imeandikwa spot remove hapa, au unaweza kubonyeza alama Q kwenye keyboard yako, alama Q. Umeona tayari isha switch. Bonyeza Q tena inatoka, bonyeza Q tena inakuja. Kuja. Anyway, so kama Q ikumbuki, njoo juu hapa kulia chini ya histogram utapata hii alama hapa, hii imeandikwa spot removal, unaibonyeza. Ukishaibonyeza hii unakuja kwenye picha yako hapa, inakuwa imetengeneza duara. Sasa hii duara ni kubwa sana, nalipunguzaje?
Unaweza ukatumia mouse yako kufanya up and down kama ina ile scroll key, lakini kama haina unarudi hapa kwenye hii alama yako kwa chini kwenye brush hapo kuna size, feather and opacity. Wazungu wanaita opacity. Anyways, opacity. Hapa kuna opacity, kuna feather na size. Kwa hiyo unakuja kwenye size hapo unatengeneza size yako ya hiyo duara yako utakayoiweka. Kama unavyoona unaweza kufanya kubwa zaidi ukafuta kila kitu ukarekebisha vile unataka wewe. Tengeneza hiyo ndogo kidogo kulingana na sehemu yako utakayoigusa. Unakuja kwenye kidole chako ukibonyeza, ukiclick once, pop, yenyewe itachagua wapi hakuna kidoti na italeta ile picha, italeta ile sehemu ambayo wewe inastahili kuwepo kufuta kidole chako. Kama hujapenda hii alama ya hapo, unaweza ukaishika hii doti ya pili ukaisogeza mpaka pale unataka. Kwa hiyo ina copy. Kama unaona nikienda kwenye gauni hapa ita copy pink, itapeleka juu pale, unajua. Kama nikipeleka kwenye rangi nyingine tofauti, kama unaweza kuona tofauti pale kwenye doti yako ya pili ukiacha hiyo ambayo nimeishika. So inategemea ni wapi unataka doti yako iwe iende. Kwa hiyo let's say ni hapo, lakini mara nyingi ukibonyeza mara moja yenyewe inakuselektia wapi pa kupata kidoti. So hiyo ndio picha yako. Kama unadhani picha ni kubwa sana, unakuja hapa pembeni ya ile spot remover kushoto, kuna hii kama box square hapo unaiona. Ukibonyeza hii rectangle, hii ni square hiyo, unaweza ukaipunguza picha yako ukaikata hivi, labda unajua tena wengine wanataka kuonyesha sura, unaweza ukaikata hapo na nini, alafu unakuja hapa unasema done. Ukisema done maana yake shakata. Kwa hiyo okay, oh nimekosea, nimekata shingo, itabidi nirudi nyuma. Usiogope. Unaweza ukarudi hapa ukasema previous, au unakabonyeza control Z kwenye keyboard yako. Ukibonyeza control Z hapa boss, at least mara moja au mara mbili itakurudisha kwenye undo crop. Kwa hiyo itakuletea picha yako kamili kama unavyoiona. So vitu muhimu vya kujua kwenye Premiere, kwenye Lightroom, I'm sorry. Hapa kuna temperature. Hiyo picha yako unataka uifanyeje? Unataka iive sana, unataka iwe mbichi mbichi, unataka iwe katikati. Kwa hivyo inategemea na macho yako na wewe unataka nini kuachieve kwenye picha yako. Hapa kwenye tint pia unaweza ukajaribu kuicheki, inaweza kubadilisha muonekano wa picha yako. Unakuja kwenye exposure, hii ni kuongeza mwanga, kuongeza ule sehemu zote ambazo zimeongezeka mwanga unaweza kuongeza na kuzipunguza kama unaona hapo kwenye exposure. Unaweza kumziba kama amepiga picha usiku, vingine una vile unataka kufanya nini, unategemea unataka kufanya katika kazi yako. So unacheza na hizi mambo hapa, kuongeza shadows, kucheza na highlights, unaona bwana. Unaweza ukacheza na shadows pia, unaweza ukacheza na whites, unaweza ukacheza na blacks. Kwenye blacks inaongeza giza. Uzuri wa hii black ni kwamba shadows na blacks inaongeza giza kwenye mikunjo, kitu ambacho inafanya kazi yako inaonekana nzuri zaidi. Kwa mfano kama picha ukiangalia vizuri hapa, unaona kwamba yeye ndo amepop out, au sio? Yeye ndo ameng'ara, yeye ndo anaonekana vizuri kwenye picha yake. So kwa hiyo inategemea na wewe unataka kuachieve kitu gani kwenye picha yako. Unajaribu tu kuangalia namna gani ya kurekebisha chochote cha kukifanya kwenye hii part hapa. Sehemu nyingine nzuri ambayo unatakiwa ifahamu, unakuja kwenye luminance. Luminance watu wengi najua wanataka kuitumia hata kwenye Photoshop ya kawaida, kuifanya ngozi yako iwe yenye laini mororo. Kwa unakuja kwenye luminance hapo, ukiongeza luminance ile ngozi yake hapa itabadilika, itakuwa kama plastic. Yeah, inaita plastic sababu is not reality. Kwa huo ndio muonekano wako wa picha katika vitu kadhaa tu ambavyo nimevigusa. Lakini kuna mbombo nyingine hapa inaitwa post crop vignetting. Kiingereza. Kama unaona hapa kuna post crop hapa. Hii kwenye hapa kuna kwenye style hapa kuna amount kama unavyoona. Hizi zingine zimejificha kwa sababu amount iko 0. Lakini ukicheza na amount hapa itabadilika, itakupa midpoint, roundness, feather, itakupa na highlights. Lakini kikubwa kazi yake ni kwamba ukiangalia picha yako unaifinya kwenye corner, kwenye edges unaweza kuiweka mwanga au unaweza kuiweka giza. Kwa wewe inategemea unataka kufanya nini kwenye picha yako. Umeona? So inategemea wewe kama editor unataka kuona picha yako inakuwa katika muonekano gani. Kwa hiyo just do it. Gusa hizo mambo unataka kujua zitabadilika vipi. Mwisho wa siku unakuja kupata picha nzuri ile ambayo unataka kuifanyia kazi au unataka itokee. Hii ndio Lightroom. Lakini pia unataka kujua, je, picha hii ina utofauti na ilivyokuwa original? Usipate tabu. Njoo chini hapa, kushoto chini, usije chini kabisa, hapa hivi, hapa kama unaweza kuona hapa kuna kitu kimeandikwa Y and Y hapa, Y Y. Ukibonyeza hii itakupa nafasi ya kuona picha yako before and after. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa before, hii ndio ilikuwa after. So ukifanya editing yoyote, ukija kuweka kwenye hii nafasi hapa, unajaribu kuona okay, je, picha yangu ina muonekano tofauti au nilikuwa nacheza cheza tunakuona kitu chochote ambacho kimeleta tofauti.
Kwa kikubwa ndio faida ya hizi kutofautishia muonekano tofauti wa hizi kwenye hizi picha uweze kuona before yako and after yako ambayo umeifanyia kazi. Kwa hii ndio Photoshop Lightroom. Ni vizuri uweze kuipitia kuona jinsi gani inafanya kazi, gusa kila button uweze kuona nini kinafanyika, itakuwa rahisi sana kwako kujifunza mengi. Kwa hapa juu kulia pia kuna vitu vya kuprint kama unaweza kuituma kwenye web direct, vivyo vyote utakufanya unaweza ukafanya hapa. Lakini pia tushafanya kazi yangu, nataka kuexport. Je, na export vipi? Nakuja kwenye edit, alafu nakuja kwenye export. Ni export hapa, nakuja kutengeneza folder kama unaona hapa export to, hapa inaenda kwenye hard drive, lakini unaweza ukaibadilisha. Unaweza ukaweka kwenye CD, unaweza kwenye email, so we go into the hard drive. Then unakuja kwenye export to, unachagua folder gani unataka kuifanyia, kuipost kazi yako, una choose folder iko wapi, labda nataka nike desktop hapo, unasema okay, hamna folder but nimeselect hiyo kwenye desktop. Alafu unaweza kusema put in subfolder, kwamba nikibonyeza hapa itaingia ndani ya folder, itajitengenezea folder, lakini sitengenezi folder. Kuna choices nyingi, file naming hapo unaweza ukaitengeneza, unaweza ukairename vile unataka, and ukija kwenye resize to fit unaweza ukatengeneza ukataka ukubwa wa picha yako uweje vile unataka, itegemea na size, kama ni passport size, kama ni picha ya kawaida. Ndio maana unasikia mtu mwingine anasema anapiga picha 4x4, 2x2. Huu ndo matumizi hapa kwenye resize fit. Alafu unakuja kwenye output sharpening hapa, unachagua high or standard or low vile unavyotaka. Pretty much hivyo ndio vitu vikubwa. Unaweza kuweka watermark kwenye picha yako. Kwa mfano unataka mtumie mteja sample, unasema watermark, alafu unaweza kusema edit watermark. Hii ukisema edit watermark maana yake unaweza ukaitengenezea watermark yako wewe unataka iweje. Umeelewa? Lakini mimi siweki watermark. Kama hapo unaweza kusema at Lelo Kimaro, watermark yako itakuwepo hapa. Unaweza ukaihamisha watermark yako kuongezeka kubwa zaidi. Unaweza ukaiongeza ukubwa watermark yako vile unataka. So inategemea, unaweza kuweka center, unaweza right, anywhere you want to put it inaweza kwenda. Kwa hiyo inategemea tu wewe unataka iweke wapi watermark yako. Hiyo ndo namna ya kufanya watermark, lakini mimi siweki watermark. So na unselect. Nikishasema export hapa, utaona hapa juu itafanya process, juu kushoto itafanya process ya kusave hapa, export file. Kwa hiyo itafanya process then itajai, itakwambia task completed. So ukishuka hapa, ukija kwenye desktop yako, picha yako itakuwa hapa, ukibonyeza and then boom, picha yako iko hapa. Imenoga au sio? Hiyo ndo namna ya kutumia Photoshop Lightroom. Kama kuna swali tuulizane kwenye comments. I hope you enjoyed this tutorial. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment and kulike. Baadaye, siku njema.